Nikianza na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Monduli,
Wow.
lakini pia tulikuwa naye Mheshimiwa mbunge ndugu yangu Frederick Lowassa,
Safi baba.
lakini pia naomba nimtambulishe kwenu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Monduli.
Minyama nyama. Nyama Monduli, Monduli nyama na maziwa tu. Afya hiyo hapo, afya hiyo hapo.
Tambue pia uwepo wa mkurugenzi
Minyama tu.
mtendaji halmashauri ya wilaya ya Monduli.
Mkurugenzi wetu huyo.
Naomba pia mtambue uwepo wa madiwani wetu wote. Madiwani oye!
Wow.
Lakini pia tulikuwa na vyama ambavyo kweli wanatoa ushirikiano. Tuna kiongozi wa chama cha DP tulikuwa naye jana kwenye mkesha, lakini pia tunao wakuu wa division na vitengo wote popote mlipo. Mwenge wa Uhuru oye! Wakuu wa taasisi pia tulikuwa nao viongozi wa dini. Kwa hakika kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa upande wa Monduli tumekuwa tuna ushirikiano mkubwa upande wa serikali, upande wa chama na taasisi zote. Mheshimiwa madiwani, Mheshimiwa mbunge, nakushukuru sana. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, umefanya kazi ya ushirikiano mkubwa. Lakini pia naomba mtambue uwepo wa kamati ya usalama ya wilaya. Tulikuwa nao bega kwa bega, wamefanya kazi nzuri na kazi kubwa. Ndugu yangu katibu tawala wilaya ya Karatu, kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Monduli ninao furaha kubwa kukaribisha katika wilaya ya Monduli. Mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2024 katika wilaya ya Monduli zilikuwa na urefu wa kilomita 138.9. Pia ulipitia miradi 10 kwa madhumuni ya kutembelea miradi minne, kuweka jiwe la msingi miradi mitatu, kufungua mradi mmoja na kuzindua miradi miwili. Miradi yote hii ina thamani ya shilingi bilioni 6.08 kwa mchanganuo ufuatao: serikali kuu bilioni 3.4, halmashauri milioni 32, nguvu za wananchi milioni 22, wahisani shilingi bilioni 2.5. Miradi iliyopitiwa imegusa sekta ya afya mmoja, maji mmoja, barabara mmoja, elimu miwili, rushwa mmoja, michango wananchi miwili na mingineyo miwili. Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu 2024 ulikimbizwa ukiwa unaelimisha na kueneza ujumbe kuwa tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Ujumbe huu pia uliambatana na kauli mbiu za uhamasishaji kuhusu mapambano dhidi ya ukimwi, malaria, rushwa, matumizi ya dawa za kulevya na lishe. Hakika ujumbe huu umepokelewa na utaendelea kutekelezwa kwa nguvu zote. Baada ya taarifa hii, ninayo heshima kwa niaba ya wananchi wa Monduli sasa nikukabidhi yafuatayo. Moja, naomba nikukabidhi magari na vifaa vingine vyote vikiwa salama. Lakini pia naomba nikukabidhi watumishi wanne kutoka ofisi ya makamu wa rais. Lakini pia naomba nikukabidhi wakimbiza mwenge kimkoa 6. Lakini pia naomba sasa nikukabidhi mratibu wa mwenge wa mkoa na wataalamu kutoka sekretarieti ya mkoa wa Arusha.
Dada kwa heri, huku na vumbi sana huko. Vumbi jekundu, vumbi jekundu. Vumbi jekundu huko dada. Poleni sana, poleni.
Lakini pia naomba nikukabidhi madereva 13. Mwenge wa Uhuru oye!
Oye.
Karatu oye! Monduli oye!
Oye.
Lakini pia naomba nikabidhi waandishi wa habari wote. Karatu mpo tayari?
Hawako tayari.
Karatu mpo tayari?
Hawako tayari.
Sasa naomba nichukue fursa hii kuwakabidhi wakimbiza mwenge kitaifa ambao ni vijana shupavu, wamefanya kazi nzuri, wako makini na wamenyooka katika ukaguzi wa miradi na nyaraka. Bila kupoteza muda, naomba sasa kukabidhi dada yangu Nusaibat Hafidh Ahmed kutoka Mjini Magharibi.
Hapo ni tende, halua na kila kitu. Changanyiko na maziwa kidogo na nyama nyama za Monduli.
Monduli hoye!
Oye!
Monduli na Daktari Samia hoye!
Oye!
Monduli na hamasa hoye!
Oye!
Monduli na maendeleo hoye! Monduli na upendo hoye!
Oye!
Mheshimiwa Mkuu, Mheshimiwa Katibu Tawala, sisi vijana wako tunakushukuru sana.
Oye!
Hakika mmetupa ushirikiano wa dhati na hakikisha kuwa mwenge huu wa uhuru unamulika vyema na kung'aa ndani ya wilaya yako ya Monduli. Nikiri kwa kusema tumefanya kazi nzuri na iliyotukuka. Zaidi na zaidi, nikiri kwa kusema tumemtendea haki Daktari Samia. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Katibu Tawala, naomba kuchukua nafasi hii na fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Mbunge.
Monduli oye!
Hakika tumefarijika sana. Tunajua kuna kazi nyingi za kufanya, lakini akasema hakuna namna, lazima niende nikaungane na ndugu zangu, lakini na wana Monduli kuhakikisha kuwa mwenge huu wa uhuru kimbiza pamoja.
Kule hata mbunge hayupo.
Hongera sana Mheshimiwa Mbunge. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki. Mheshimiwa Katibu Tawala, sasa ni zamu ya Karatu, lakini tuambie wana Karatu
Nyama hizo za Monduli.
Monduli wametutunza vyema,
Kabisa kabisa kabisa, maziwa oye!
kila kitu tumepata. Asante sana na Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki. Nawapenda sana, shukrani sana.
Sasa unakoenda ni maharage.
Karatu hoye! Hoye Karatu!
Mtawala, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawapongeza Monduli. Jana tumeona miradi mizuri ya maendeleo na kuna mradi mmoja ambao natamani Tanzania nzima ijue.
Amina, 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 amina. Yes.
Ule mradi wa shule niliufurahia sana. Kuwa na shule ya kata, shule nzuri ya serikali ambayo pia ina kamera, nilifurahi sana, haijawahi kutokea.
Monduli
Nadhani hii itakuwa case study kwa shule zote za serikali katika nchi yetu. Hongereni sana Monduli, na kazi kubwa imefanyika na Mwenyezi Mungu awabariki. Haya, napenda nimalize kwa kusema yenda subai. Yenda subai. Kwaherini sana Monduli na Mwenyezi
Jana tu leo kashajifunza tayari.
Monduli na Mwenge wa Uhuru oye!
Oye!
Monduli safi!
Safi.
Asante sana Mheshimiwa Katibu Tawala. Sisi kwanza tukushukuruni kwa mapokezi yenu mliotupokea mwanzo hadi kufikia asubuhi ya leo, tuko wazima afya, tuko timamu kwa ajili ya kazi. Vile vile niwapongeze viongozi wote, kamati, yani kwa miradi mizuri. Mwenge wa Uhuru umepita, umeona, umekagua, mnaupiga mwingi, hongereni sana.
Asante sana, asante sana.
Vile vile nipongeze Mheshimiwa mbunge, ameupiga mwingi, amepiga mwingi tangu jana.
Kabisa, kule mbunge hakuna, kule mbunge hajaona kipaumbele, hajaweka kipaumbele.
Ndugu yangu katibu tawala wilaya ya Karatu, naomba sasa nimkabidhi kiongozi mahiri, makini na mwenye upeo wa hali ya juu ambaye kwa kweli anautendea haki Mwenge wa Uhuru na ujumbe anaofikisha kwa wananchi, na si wilaya ya Monduli tumeshuhudia, sio mwingine ni ndugu Geoffrey Eliakimu Mzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa. Naomba sasa nimkabidhi kwenu ili sasa aweze kuendelea na ratiba wilaya ya Karatu.
Mwenge wa Uhuru oye!
Oye!
Monduli safi!
Safi.
Ndugu katibu tawala wa wilaya yetu ya Monduli, lakini pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Monduli, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Monduli Frederick Lowassa, mwenyekiti wa halmashauri, mjumbe wa kamati ya usalama, kamati ya siasa, katibu tawala, maafisa tarafa, wakuu wa division na vitengo, waheshimiwa madiwani, watendaji wa kata, vijiji, lakini pia wenye viti wa vijiji na wananchi wote, vijana wa hamasa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Ndugu katibu tawala, wakati anamalizia hapa Ramadhani kuaga, anasema mmeupiga mwingi, lakini mimi nilikuwa namsikia moyoni anasema kwamba mmeupiga mwingi kama Yanga. Mwenge wa Uhuru oye!
Oye!
Sasa ndio timu inayopiga mwingi, tutafanyaje sasa?
Hata Simba pia.
Ndugu katibu tawala, tunawashukuruni sana jamani. Tumefanya kazi nzuri pamoja, mmetupa ushirikiano.
Na wewe katika mbio za Mwenge wa Uhuru za mwaka huu ndio umekuwa katibu tawala wa kwanza kukimbiza Mwenge wa Uhuru ukiongoza itifaki ya Mwenge wa Uhuru na umefanya vizuri, tumepita salama. Kwa hiyo kwa kweli tumefarijika sana. Wengine watafuata, lakini wewe ndio umeseti precedence. Mwenge wa Uhuru oye!
Oye.
Lakini nafahamu ni kwamba kuna mashirikiano mazuri kati yenu, ndio maana kazi hii imekuwa rahisi, na pia Mheshimiwa mkuu wa wilaya aliongoza mambo yote. Kwa hiyo pia tunamshukuru sana hata kama hayupo. Tunawashukuruni sana watu wote wa Monduli. Tumepata mashirikiano ya kutosha, kazi yetu tumeifanya vizuri, hatujapata kikwazo chochote. Basi Mungu awabariki sana. Kwenye miradi yote ambayo tumepita, tumeona namna ambavyo mmetekeleza. Iendelee kutunzwa miradi ile, iendelee kuwahudumia wananchi kwa muda mrefu. Ndio itakuwa faraja kubwa sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na tumepita kwenye baadhi ile mingine ambayo hatujapita, imani yetu ni kwamba na yenyewe itakuwa iko vizuri. Endeleeni kuisimamia vizuri sana. Mwenge wa Uhuru oye!
Oye.
Hamasa ilikuwa kubwa na vijana wa hamasa tunawashukuruni sana. Mmetupa nguvu kubwa sana wakati tunakimbia na Mwenge wa Uhuru.
Asante sana.
Mwenge wa Uhuru oye! Haya, hamasa subiri kidogo. Shikilia. Mwenge wa Uhuru oye!
Oye.
Namshukuru pia Mheshimiwa mbunge, tumekuwa pamoja tangu jana, tumekimbia na Mwenge wa Uhuru pamoja. Tumeona upendo wako kwa wananchi, ndio maana hukuacha, umekuwa pamoja nao mpaka hii asubuhi. Lakini tuambie tu ndugu zetu wa Karatu, mkesha wa Mwenge wa Uhuru ulikuwa Monduli.
Amen. Wamesikia, wamesikia
Katibu tawala, najaribu kujionya na kuweka akiba maneno kwa sababu bado sijafika kule. Lakini Monduli mkesha ulikuwa mzuri sana.
kabisa.
Ulikuwa mzuri sana.
Amen.
Kwa sisi tunawatakia kila la heri mnapobaki kuendelea kutekeleza majukumu. Hatutawaacha kwenye maombi na sala zetu, muendelee kuwa imara zaidi na kuendelea kufanya kazi ya kumsaidia Mheshimiwa Rais.
Amina.
Nanyi pia msiache kutuombea kwenye dua, sala na maombi yenu ili tuendelee salama, tukamilishe kazi mpaka tutakapomkabidhi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 14 Oktoba mwaka huu pale jijini Mwanza.
Amina.
Tumepata ndugu na marafiki wazuri sana hapa Monduli. Mwenyezi Mungu akitujalia kwa kweli tutarudi Monduli kuja kusalimiana zaidi.
Njoo, njoo baba, njoo.
Mwenge wa Uhuru oye!
Amen.
Mwenge wa Uhuru safi. Ndani tunatakia kila la heri. Mwenyezi Mungu awabariki. Tunaomba kibali twende kwa ndugu zetu wa Karatu tuwakimbie na Mwenge wa Uhuru na kule.
Asante, asante.
Ndugu yangu Lameki Karanga, katibu tawala wilaya Karatu, Mwenge wa Uhuru ukiwa salama unawaka na unameremeta. Lakini pia na ukabidhi wakimbiza mwenge ngazi ya kitaifa wakiongozwa na ndugu yangu Godfrey Eliakimu Mzava, lakini pia na kukabidhi wakimbiza mwenge ngazi ya mkoa na timu nzima mkoa wakiongozwa na mratibu wa mwenge wa mkoa, lakini pia na ukabidhi maafisa wanne kutoka ofisi ya makamu wa rais. Naomba Mwenyezi Mungu akusaidie.
Mimi Dr. Lameki Karanga, katibu tawala wa wilaya ya Karatu, kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya na wananchi wa wilaya ya Karatu, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru mwaka 2024, lakini pia nakiri kuwapokea wakimbiza mwenge 6 kitaifa pamoja na timu ya mkoa ya wakimbiza mwenge, wataalamu na wakufunzi kutoka ofisi ya makamu wa rais, lakini pia nakiri kuwapokea madereva na vifaa vyote vya wakimbizi, vifaa vyote vya mwenge. Mwenge huu utakapokuwa wilayani Karatu utakimbia kilomita 248.6 na utatembelea jumla ya miradi 8 yenye thamani ya shilingi bilioni 2.93, na miradi hiyo 8, moja utawekewa jiwe la msingi, 4 itatembelewa na 3 itazinduliwa. Mwenyezi Mungu nisaidie.